Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Haiba inayoongoza kwa kuangalia mambo ya wengine ni haiba ya sanguini. Wale ambao wameoa sanguini, kama wewe ni melankoli, ujue hii, mke ambaye ni sanguini hahitaji jibu la kila swali. Kuna maswali mengine sanguini anauliza sio kwamba anataka jibu. No. Anauliza kutaka tu attention basi, sio jibu. Kwa hiyo anaweza akakuuliza swali, anachotaka yeye ugeuke kwamba umemsikia. Hata usipojibu, she's okay. Naendelea na maisha. Nani mume wangu? Hivi uliona kile kinani kilivyoenda juzi? I see. Uliona kweli? Hahitaji jibu hapo. Anachohitaji ni attention. Mume wangu, kama ulikuwa unaangalia huku unageuka hivi. Uliona kile kipindi walivyokuwa wanachekesha juzi kwenye nani? Kina Joti. Hey. Hivi uliona kweli? Uliona? Hey. Hataki jibu. Hapa anataka tu attention, geuka, sikiliza. Basi. Sanguine kikubwa anachotaka ni attention. Kumsikiliza. Basi. Kwa hiyo kuna maswali mengine anaweza akakuuliza hata yeye mwenyewe atarajii ujibu. Ukijibu ndo kwanza anakushangaa, huyu naye umekuwa mwalimu kila dakika majibu majibu tu. Usiulizwe. Kumbe hakuwa anatarajia. Lakini sio melankoli. Melankoli swali moja hataki jibu moja. Akitoa swali moja anataka majibu dabo dabo kama matano hivi. Ndio yatamlinganisha, yatamlizisha. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema tukizijua haiba zetu itatusaidia kujua namna ya kujibu. Ukiulizwa na sanguini unajua hapo usihangaike sana majibu. Ukiulizwa na melankoli anataka majibu yenye vielelezo. Ukiulizwa na koleriki anataka majibu ya aina hii. Ile kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, katika maandiko Biblia inasemaje? Biblia inasisitiza kuhusu kuzijua haiba zetu, kulinda mahusiano yetu. Namba mbili, kujua haiba yako na mwenzi wako kutakusaidia kuwa mnyenyekevu, mpole, mvumilivu, anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Kwa hiyo haiba zinasaidia kuongeza kiwango cha unyenyekevu. Haiba zinasaidia kuongeza kiwango cha upole. Haiba zinasaidia kuongeza kiwango cha uvumilivu na kuchukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Waefeso sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu mkichukuliana katika upendo na kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo haiba katika ndoa zinatusaidia kuwa wanyenyekevu, kunyenyekea, kujua huyu ni haiba fulani. Haiba fulani inahitaji mtu mnyenyekevu. Najua unyenyekevu ni kitu ambacho karibu kila mtu anahitaji, lakini kuna aina ya haiba. Kuna aina ya haiba, kitu kama unyenyekevu ni priority kwao. Haiba gani hiyo? Haiba gani ambayo inataka mtu mnyenyekevu hasa? Sema kwa sauti kama kansela. Koleriki. Haiba gani mwingine? Haiba gani? Melankoli. Haiba gani? Haiba gani? Nasikia nyingine sanguine. Haya, haiba gani? Imebakia moja. Imebakia moja. Haiba gani? Phlegmatic.
Kwa hiyo haiba zote zishatajwa. Kwa sasa ni haiba gani? Maana mimi nimeuza haiba gani hasa ndio inahitaji nini? Uvumilivu. Not uvumilivu, unyenyekevu. Sasa melancholic katajwa, phlegmatic mwenye katajwa, sijui nani katajwa. Sasa haiba gani imebakia hapo? Ehe. Koleriki. Ehe. Koleriki. Ehe. Koleriki. Phlegmatic. Phlegmatic. Ehe, tutapiga kula hapo. Phlegmatic. Ehe. Nani? Koleriki. Eh? Koleriki. Wewe? Koleriki pia. Wewe? Koleriki. Koleriki. Melankoli. Haya, tuna mduara ule ule. Wewe? Koleriki. Koleriki. Melankoli. Pale? Koleriki. Ha? Wewe si ushasema koleriki? Umebadilisha? Ah, jamani kabadilisha, eh? Phlegmatic. Mwanzo nilikuwa koleriki, sasa hivi kabadilisha. Phlegmatic. Koleriki. Ehe, hamna mwingine? Sanguine, haya. Hamna iliyopotea, iliyokosekana tena. Eh? Koleriki. Sijui ni wapi assignment hiyo. Maana zote zimerudi mule mule. Tunasema haiba, kujua haiba ya mwenzi wako kutakusaidia kujua kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa mvumilivu na anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Haiba ambayo inahitaji sana mtu awe mnyenyekevu ni haiba ya koleriki. Waliojibu koleriki tuwapigie makofi. Mmepatia. Haiba ambayo inahitaji mtu mnyenyekevu ni haiba ya koleriki. Koleriki ndo anataka mnyenyekevu. Kama wewe sio mnyenyekevu, huwezi kuishi na koleriki. Kwa hiyo ukishajua hivyo kwamba mimi naishi na koleriki hapa, ili uishi naye kwa muda mrefu, hata kama ulikuwa uwezi, inabidi ufanyie mazoezi unyenyekevu, ufanyie practice, kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu ndoa yako itadumu muda mfupi sana. Ni ndoa gani ambayo yenyewe huwa inadumu muda mfupi sana baada tu ya ndoa? It doesn't stay long. Ni haiba gani zikiwana na haiba gani ndoa yake haitadumu muda mrefu? Ehe. Eh? Koleriki na sanguine, ndoa yao haitadumu muda mrefu. Ehe. Koleriki kwa koleriki. Ehe. Koleriki kwa koleriki. Ehe. Koleriki kwa koleriki. Koleriki kwa koleriki. Melankoli na melankoli. Ehe. Melankoli na sanguine. Sanguine sanguine. Ehe. Koleriki koleriki. Chekesha akili, chekesha akili. Hapa tuko darasani. Eh? Koleriki na koleriki. Koleriki na sanguine. Ehe. Melankoli na melankoli. Ehe. Koleriki na koleriki. Koleriki na koleriki. Koleriki na koleriki. Ehe. Mwingine mwenye jibu tofauti. Ndoa ambayo haiwezi kudumu muda mrefu, ita stay within a very short time, ni ndoa ya koleriki na koleriki. It won't stay long. Mtu ambaye ni mwanaume ambaye ni koleriki akioana na mke ambaye ni koleriki, usitarajie muda mrefu. Usitarajie, kwa sababu ndoa ya koleriki na koleriki huwa inaanzia ugomvi siku ile ile ya harusi. Hata kabla hawajatoka kwenda honeymoon, pale pale jukwani pale wanaanza kunongonezana, wanawakiana. Wakifika honeymoon huko, badala ya kusherekea, usishangae wakalala siku ya kwanza kavu. Sisi tunasema jamaa wako honeymoon huko wanafaidi.
Kumbe hamna mfungo. Kila mtu kageukia huku. Koreliki na koreliki ndoa zao hazidumu. Hazidumu kabisa. Kwa hiyo vijana, wapi kamera? Niongee na hao vijana. Nyie vijana mnaonisikiliza na kunitazama, elewa hivi, kama hujaoa, narudia tena, wewe kama unaniangalia huko kwenye YouTube, kwenye TV, kokote, kama bado hujaoa, na nyinyi mlioko hapa pia, kama bado hujaoa, kama bado hujaolewa, alafu ukabahatika kujijua kwamba wewe ni koreliki, tafadhali sikiza mausia yangu mi kama counselor, tafadhali ukishagundua kwamba wewe ni koreliki, usiende kuoa au kuolewa na koreliki mwenzako. Usiende kuoa au kuolewa na koreliki mwenzako, kwa sababu ndoa yenu itadumu kwa muda mfupi sana, itasambaratika, na ikisambaratika inasambaratika vibaya kwa kulipiziana visasi. Koreliki na koreliki wakiachana, wanaachana kwa visasi. Anatamani amuundie kisanga hata kimuondoe duniani. Kwa hiyo tunasema kujua haiba kutakusaidia kuweza kujua kuwa mvumilivu. Hapo tumesema kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole. Haiba ya koreliki inahitaji mtu mpole, mvumilivu, anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Ujue kuchukuliana na sanguine, kuchukuliana na phlegmatic na kadhalika. Na jambo la tatu, usifanye jambo kwa kushindana wala kwa kumkomoa wala kwa kukomoana katika ndoa zetu. Tufahamu kwamba tumeumbwa kwa haiba tofauti. Hakuna mambo ya kukomoana wala kuonyeshana action. Wafilipi 2:3-4 maandiko yanasemaje? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Ni haiba gani ambayo huwa inafanya mambo kwa mashindano? Haiba gani yenyewe kwa mashindano ndio namba moja? Kwa ligi. Haiba inayopenda ligi. Haiba inayopenda ligi. Sanguini. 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 Koreliki. Sanguini. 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 Melankoli. Sanguini. Melankoli. Sanguini. Sanguini. Koreliki. Sanguini. Koreliki. Koreliki. Haiba inayopenda ligi ni haiba ya sanguini. Sanguini humtoi kwenye ligi. Tulishasema sanguini anaweza akawa analala hata kwenye box, lakini anarudi na bonge la redio. Yaani anataka mtaani wajue ki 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 ki, atingishe mtaa, lakini kule ndani analala kwenye box, kwa sababu kasikia nyumba ya pili jamaa ana karedio kanatingisha, akasema mimi nitamkomesha, nitamletea dude, dude la maana, dude lenye akili, bila kujali hajalipa ada za shule, bila kujali hana kiwanja, wenzake mpaka amenunua redio na kiwanja na hiyo nyumba yenyewe ya kwake. Sababu ni ajali. Asa mimi nitatingisha mtaa, yeye ana karedio kale, mimi nataka nimletee dude la maana. Ligi, mashindano. Maandiko hapa anasema hivi, msifanye mambo kwa mashindano, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Haiba gani inayoongoza kwa majivuno? Haiba kiburi, haiba jeuri, haiba majivuno. Haiba gani hiyo ina majivuno? Koreliki, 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 koreliki. Melankoli. Koreliki, melankoli.
Koreliki. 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 Haiba ambayo inaongoza kwa majivuno, makujidai, kujidai ni haiba ya koreliki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.